Hali ya Harmonize imezidi kuwa tete baada ya yeye kuweza kushare na sisi story katika story yake na kutuandikia caption kwamba he's fucking sick, unaona eh? Yani kwamba yuko ile serious serious sick. Kwa hiyo anatamani basi hata apate nafuu. Amesema FUCK sick, I need to go for check up. Lakini pia akumaliza tu na hiyo hapo. Baada ya kuandika hayo katika story yake, by the way, watu wengi tuliona wakimpa pole, watu wengi sana, sio mmoja, alikuwepo Ibra TZ, kina Angela, watu wengi pia waliweza kumpa pole kwa kueleza kabisa kwamba afya yake haiko sawa, anaumwa sana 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 na anataka tu aende for check up. This is the serious unaambia, ukiona mwanaume basi ameamua kuinua mikono juu, ameamua kusurrender na kuweka wazi kabisa kwamba anaumwa, basi jua ni kweli amepigwa na ni kweli kabisa kwamba anaumwa. That is the serious issue, sio mambo ya kispoti spoti wala ya utani. Ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kuweka kwenye story yake, ameeleza kwamba anaumwa, lakini haikuishia hapo, akaenda kwenye Instagram page yake akatupostia, akaweka clip ya video akiwa kule Bukoba, akatuonyesha jinsi ambavyo alipari na watu wa Mwanza, akatuonyesha pia na vitu vingine vingi, lakini cha muhimu ni kwamba ameweza kuomba samahani kwa mafans wake na kwa TZ ambao walikuwa wanasubiria in the club tour next one itakavyokuwa. Ameomba tu samahani kwa sababu afya yake iko sawa na lazima aende for check up. By the way, anaomba tu soon ratiba mpya itatoka na ataendelea na show, ataendelea na tour yake in the club tour. Atahakikisha kabisa kwamba anakava sehemu zote ambazo alisema kwamba yeye anahakikisha kwamba ataenda kuwaburudisha watu, ataenda kuwasimamisha watu. Kuna watu wengi walikuwa wanauliza vipi Harmonize kweli hayuko sawa, anaumwa? Ni kweli tumeshuhudia, tumeona mtu mzima akiweka kitu mpaka machozi, basi amini kwamba hicho kitu kimemfika na kinamuuma kinoma noma. Ameshare na sisi, lakini ametuandikia pia, na nataka nikusogezee caption ya Harmonize aliyotuandikia baada ya kuonyesha kwamba kwanza kiafya yuko sawa. Kaandika, natamani sana kuendelea na hii vibe, #InTheClubTour, but I have to go back for check up. I am FUCK sick. Akaweka kimoje kile cha kulia, lakini pia cha usingizi, afu akaweka kimoji cha sindano, kimoji cha madawa, afu akasema ratiba mpya inshallah, afu akaweka kimoji cha kushukuru. Watu wengi sana wakadondoka na comments zao mbalimbali, wakaweza kumpa pole, lakini wananzengo wakasema kabisa ya kwamba pole mkuu, ja bless. Wengine wakasema jesho, afu akaweka vimoji vya kistaa. Wengine wakasema ya kwamba pole, akiwepo Ibra TZ akaweka kimoji cha kumtakia pole, lakini ya kwamba wataendelea, akaweka kimoji cha moja kati ya alama inayomwakilisha Harmonize ambayo ni ya tembo. Mwingine akasema be careful, corona is real. Mwingine akasema waja watasema umelogwa. Wengine wakasema I say bro, mambo ni moto, inshallah utakuwa salama. Akasema usipime huo moto, hiyo population ni kubwa, nenda kacheki afya yako. Kijeshi kamanda, you'll get well soon. Akasema we jamaa, mimi nakubali sana, hata waseme nini, Konde fanya kazi, si tupo nyuma yako, tunakusupport wewe. Afu akasema Konde boy for everybody. Mwingine akasema what's wrong with your health man, go for check up. Akaweka kimoji cha makopa, afu kimoji cha bendera ya ukokoko Kenya na kiwakilisha kipande hicho. Wengine wakaanza kuweka vimoji vya kumuombea tu na vya kusikitika, lakini wengi wakitamani kabisa ya kwamba ataendelea kuwa poa kiafya, atakaa fresh. Mimi ni Tatina wako Ania na this is the popping story. Nimekusogezea afya ya Harmonize, lakini kuahirisha pia kwa in the club tour yake, kuhakikisha kwamba anahakikisha afya yake is the best one, inakaa vizuri kwanza, anakuwa yuko fresh, alafu baada ya hapo ataendelea na ratiba mpya itatoka. Ye mwenyewe ametueleza jamani, inshallah. Mimi ni kuage tu, lakini usubscribe na kutana notification ili uzidi kupata mastori afu wa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Bye bye.